Bahati nyingine tumeweza kupatana na mtumishi wa Mungu Bishop Israel kwa hapa nchini Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda. Ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, manake yuko na kipawa kikubwa sana, na leo hii tumefika ofisini mwake aweze kuzungumzia vitu ambavyo vitakuja kufanyika hapa nchini Kenya, manake yeye Mungu anamtumia sana kutafsiri vitu vikubwa sana, na sasa hivi ukiangalia Kenya tunaelekea kwenye uchaguzi na nahisi ana kitu anaweza kuzungumza na wananchi wakawa wanaelewa sana. Karibu sana Bishop Israel.
Asante sana. Nakukaribisha wewe unayenitazama popote ulimwenguni na kusalimu katika jina la Yesu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii nyingine ambayo Mungu ametupa. Asante.
Tumeona Sifuna, watu wanasema Sifuna ndiye rais. Unahisi bado kijana na uwezo kutoka seneta mpaka juu kupata kiti cha urais?
Kuna jambo moja nitazungumza na ninazungumza kama mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza tumia chombo chochote licha ya kuwa kile chombo kinakaa namna gani. Watu wanapoangalia Sifuna katika muonekano wake, anaonekana ni kijana ambaye ametoka background ambayo hata haionyeshi kitu chochote cha maana. Unapomwangalia Sifuna unaona tu kijana ambaye ametoka tu katika kule mashambani ama kuchunga kondoo kama vile watu walipomuona Daudi na wakaona kwamba Daudi tu ni mchungaji wa kondoo, hana lolote ndani yake. Lakini swali ni hili, mapenzi ya mwanadamu ndiyo mapenzi ya Mungu? Kwa sababu tunapoangalia katika Biblia kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyeappoint watu katika uongozi, na wote ambao walio katika uongozi kitambo, hakuna mtu anasemekana alikuwa na degree ama alikuwa ameenda shuleni. Unapoangalia kuna watu walikuwa pia wamesoma, kuna watu ambao walikuwa wanaitwa waandishi hawa walikuwa wanaitwa, kuna wale ambao walikuwa wanaitwa Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao pia walikuwa wamesoma, walikuwa na elimu ya juu eh? Lakini unakuta kwamba katika uongozi Mungu alikuwa anachagua tu mtu mmoja ambaye aliye na hekima peke yake ya utawala. Hakuwa anamchagua kwa sababu ya kiwango cha masomo, kwa sababu utawala unatokana na Mungu. So unakuta Daudi alichaguliwa kwa sababu alionekana Daudi ana roho ya Mungu, alionekana Daudi ana roho ya utawala ndani yake, na hakuchaguliwa kulingana kwamba amekuwa katika vita ama ana uzoefu wa vita, lakini Mungu alipomwona Daudi akaona kuna roho ya utawala ndani yake. Na kuna kitu nitakwambia kuhusu Sifuna. Sifuna ndio watu wanapoangalia wanasema ameingia katika Senate mwezi mmoja, nini mwaka term mmoja. Wanahitaji kuna watu kama wale wakina Alusi Mabere, unajua watu wanauliza Alusi Mabere wa Kenya ni nani? Alusi Mabere ni nani? Ni mtu anaitwa Atwoli. Kwa sababu Atwoli ile muziki anapenda sana ni ile ya kina Alusi Mabere, na zile dansi anapenda sana ni zile dansi za kina nani, za kina Franco. So utakuta nani na mtu ambaye Atwoli pamoja yako hata kwa nyumba unakutaka tu ameweka nyimbo kwasa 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 akitingiza tumbo yake. So mtu kama Atwoli sasa tutamlinganisha na Alusi Mabere. Alusi Mabere ni mtu anapenda raha sana. Na watu ambao wanapenda raha sana wengi wao unakuta kwamba ni watu ambao hawana uongozi ndani yao. Ni watu ambao hawana kitu kinachoitwa udhalimu ndani yao. Ni watu ambao hawafuati demokrasia. Kwa sababu unapoangalia Atwoli tangu akuwe msimamizi wa wafanyikazi katika nchi ya Kenya, kama kuna wafanyikazi wamelipwa vibaya sana katika makampuni ni Kenya. Kama kuna wafanyikazi wanalipwa mshahara duni wa utumwa ni Kenya, wakisimamiwa na nani? Na mtu anaitwa Alusi Mabere Atwoli. Eh? So unapoangalia sasa for example unapoangalia sasa katika nini Kenya hii, watu wengi wanaishi katika vibanda, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Yaba, Kibera, ni watu wanafanya katika makampuni, na hiyo makampuni wanapata mamilioni ya pesa, billions of money.
Lakini mshahara wao inashangaza. Mshahara wao ni shilingi 10,000, shilingi 12,000, shilingi 15,000. Katika karne ya sasa niambie, mshahara wa shilingi 15 utakusaidia na nini? Eh? Mimi najua tu wakati mmoja natokanga tu kwa nyumba naenda labda kwa shopping na familia yangu. Nilikuwa nimebeba 15,000. Nikienda kufanya shopping utakuta kwamba hata haitajaa nini, haitajaa box. Eh? Vitu ambazo unazochukua pale ya 15,000 hata haitamaliza mwezi moja. Lakini watu wanakaa katika mshahara duni katika nchi ya Kenya. So namba kubwa ya viongozi katika nchi ya Kenya ni wale wanataka kukaa pale miaka na miaka na miaka, wazeekee mahali pale. Sana sana hao wazee tunaoona wako mahali pale. Mtu akiingia katika uongozi anataka kufia katika uongozi. Hawataki kuona vijana wadogo wanainuka katika utawala. Na saa hizi nataka niwaambie kwamba utawala saa hizi Mungu ameachilia katika mikono ya vijana wadogo, katika uzao wa vijana wadogo. Na nataka unote mahali katika sehemu zote za ubunge katika nchi hii ya Kenya, angalia namba kubwa watakayeingia mahali pale ni watu ambao wanaitwa Young Turks, ndio watakuwa katika ubunge, ndio watakuwa katika county rep. Wakati huu wazee wengi wanaenda kuwa voted out kwa sababu utawala wa saizi Mungu ameweka katika mikono ya vijana. Kuna wazee wametawala hapo miaka na miaka, na mtu anataka kuretire akienda kaburini. Mtu anataka akienda kaburini. So mtu kama Atwoli, Atwoli ulimsikia miaka gani? Alusi Mabere. Alusi Mabere, Atwoli, tukizaliwa tulikuwa tunasikianga mtu anaitwa Atwoli. Atwoli na hiyo tumbo yake tu venye ako nayo hiyo. Tumbo ya kukula vitu vya Wakenya. Tumbo ya kula rusha. Mtu akikatwa hata kidole ama mkono, Atwoli anaenda kampuni pale, anasema mshenzi, analipwa pesa zake anaweka kwa mfuko. Wewe unapotelea hivyo na mkono yako, unakaa kiwete mkono yako, kazi yako inapotea. So wazee kama hao imefika kipindi waende nyumbani, waende walale salama. Wakina Alusi Mabere, waende walale salama, kwa sababu hawajasaidia Wakenya. Wamesaidia Kenya sana kwa kitu gani? Kwa kurudisha Kenya nyuma. Unaangalia watu katika uongozi saizi wanataka kupigania viti. Mtu kama saizi Oburu Odinga. Oburu Odinga, hata nauliza kabisa serikali ama nini, watu wa katika uongozi, hamna huruma na huyu mzee. Mbona hamhurumii huyu mzee? Kwa sababu hata kusimama peke yake Oburu hawezi simama. Oburu akisimama dakika 10 anaweza faint na anguke chini. Ukiona Oburu akisimama lazima ajishikilie mahali kwanza kidogo kwanza, hata akizungumza kuna mambo inapotea kwanza kwa kichwa. Na ikipotea kwa kichwa kwamba itabidi sasa nao kwanza afikirie kingine, ataje power. Kwa sababu mambo yamepotea nini kwa kichwa. Miaka ya Oburu Odinga ni miaka ambayo mzee anapaswa kuwa anapumzika, lakini unambebesha mizigo ambayo sio yake. Na I'm sure watu ambao walibeba Oburu Odinga na wakamwekelea pale ni mtu anaitwa Junet na Wanga. Na kwa sababu nia yao kumpeleka pale ilikuwa ni kuwasaidia kukula, kuwasaidia kuiba. Wewe saini ni yako mzee, lakini pesa ni Yetu.
yetu.
Kwa hivyo mzee anaenda pale anashikilia kalamu, anafanya nini? Anaweka saini. Pesa zikitoka hao wanafanya nini? Wanakula. Na I'm sure Oburu Odinga akiwa pale, sidhani kama kuna pesa Oburu Odinga anapokeanga pale. Mtu mwenye anapokeanga on her behalf ni mtu anaitwa Gladys Wanga. Na nani? Na Junet Mohamed. So wanatumia huyu mzee vibaya. Majukumu ni yake, lakini pesa ni za Gladys Wanga na nani? Na Junet Mohamed. Na huyu mzee wanamuumiza. Ukweli mizigo yenye anambebesha ni ngumu. So napoangalia uongozi wa sasa, Mungu ameuweka katika mikono ya vijana. Na ikifika 2032, nafikiri hakutakuwa na mzee wote katika uongozi. 2032 wazee watakuwa wanaangalia tu kwa umbali. Watakuwa wanaangalia tu kwa umbali.
Kwa sababu kile ambacho Mungu anataka kufanya katika nchi ya Kenya, anataka kuunganisha watu wote iwe kama kabila moja. Vijana ambao wako sasa hawana ukabila. Vijana ambao wako sasa, Mjaluo ataoa Mluhya, ataoa Mkikuyu, ataoa Mmeru, ataoa Mkisii, ataoa Masai. Na wote wataishi in unity. Na hapo ndio Kenya itaendelea, kwa sababu watu wote watakuwa wanaendelea wanaongea katika lugha moja. Napoangalia the Tower of Babylon, kenye kilifanya iende juu sana, watu walikuwa wanaongea na katika lugha moja. Na Mungu akaangalia hawa watu wenye wanakuja kabisa, inaonekana watafika. Hakuna kenye kitawazuia wafike penye wanataka. Ndio wakagawanywa kwa misingi ya nini? Ya kikabila. Huyu akiongea hii, akimwambia we thiĩ ũrehe kĩrĩa we, thiĩ ũrehe wheelbarrow, anakuja pale na anachukua nini, mawe analeta. Mwambie we niki we, na mwingine anasema anasikia kwa lugha yao, wakati wheelbarrow kwa lugha yao inasema nini? Ni mawe. Akiambiwa na mwingine hapo hivyo ambaye ni Mjaluo, we bebe kidika. Sasa naye anakimbia na kuleta gunia simiti. So wakaona sasa hapa hatuwezi elewana. Kila mtu anafanya kivyake kivyake. So kenye kitafanya Kenya hii iendelee ni wakati nchi itaunganika, watu waongee katika lugha moja.
Kama Watanzania.
Kama Watanzania. Na ndio unakuta itafanyika, Wakikuyu watatoka waende wajenge Kikuyu nini, Luoland, na wanunue shamba huko na wasikie wako nini?
Salama.
Salama. Mkalenjin atatoka huko aende anunue shamba kule Kisumu, Dala, na aonekane yuko sawa. Lakini sasa hakuna saizi, hata ukisikia Luo saizi wanasema wako na Wakalenjin, hakuna Luo wanaweza kubali kwenda kununua shamba kule Rift Valley. Hajui, kwa sababu kitu kimoja, mtu anaitwa Mkalenjin. Mkalenjin kuna kitu kimoja ambacho hajui kuweka ahadi. Hapana. Kwa hivyo ukiweka ahadi na Mkalenjin ni shauri yako. Mkalenjin hajui kuweka ahadi. Hajui kutimiza agano. Mkalenjin atakuuzia shamba, lakini ikifika mahali wakati wa nini, wa violence, atakuja kunyang'anya hiyo shamba.
Haya.
Yes. Hawezi weka agano, hapana. Lakini ndio nakwambia sasa inaenda kufika kipindi ambacho Mungu anaenda kuweka utawala ndani ya vijana watakaoongea katika lugha moja. Na wale watakaoongea katika lugha moja watafanya nchi ya Kenya iweze kuendelea na kusonga mbele sana. So kuna wazee ambao wako kwa utawala saizi, nafikiri kwao saizi nini yao inasoma, Masaa yao inadidimia ya kutoka katika utawala. Unaona wapiga napiga pia kelele tu hapa hivi, muda wao unayoyoma kutoka katika utawala. Na kuna watu ambao wanatumika saizi, unakuta wanatumika, lakini wanatumika vibaya tu. Itafika mahali fulani wajue kwamba walitumika vibaya. Na kuna watu ambao mimi nasema kama saizi Luos wanatumika vibaya. Na yule anawatumia vibaya saizi anajua kwamba hawa watu itafika mahali na wageuke, kwa sababu hawana msaada wowote. So saizi unakuta kwamba nao mtu kama nani, tunajua sasa saizi tunapoangalia mtu kama Sifuna saizi. Sifuna watu waliangalia wakasema huyu hakuna mahali anaenda. Na vile wanazidi kusema hakuna mahali anaenda, hivyo hivyo ndio anazidi kuinuka Juu.
juu.
Wakasema hataingia Homa Bay, na wakafunga barabara zote. Na niwaambie juzi wakati tulikuwa tunazungumza na wewe, nikasema Sifuna, movement ya Sifuna ni kama mto ambayo umevunja kingo zake. Wakafunga mlango wa sitting room, wakaingia na mlango wa bedroom. Na walipoingia na mlango wa bedroom, basi ikaonyesha nyumba hiyo imeoza ndani. Na nafikiri kama kuna kosa kubwa ambayo Wanga alifanya ni kufunga main roads. Kwa sababu wangeruhusu wapitie katika main road, aibu ya Homa Bay haingeonekana. Lakini alifunga barabara za main road, wakapita bedroom. Wakaonyesha kumbe Siaya is not Siaya, is a part of southern Yemen, is a part of Yemen. Eh? So it is a desert ambayo watu wanaishi katika desert. Mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo hakuna stima, mahali ambapo hakuna Hakuna dawa, hata hiyo Kaluma Pain hakuna huko. So wanaishi maisha ingine ya utumwa. So vijana raundi hii na vijana wa kambi zote saizi wanaimba wimbo mmoja, Sifuna. Enda Taita Taveta. Taita Taveta. Naimba Sifuna. Enda Mombasa. Na mimi najua hivi karibuni mkutano utakaopangwa nenda kuwa Meru. Na ukienda Meru hata wataanza kuimba wa nani? Wimbo wa nani? Wa Sifuna. So na kile ambacho nitawaambia, kwa sababu mimi nasemanga tu mapenzi ya Mungu. Na narudia kusema kwamba saa hizi yule aliyeandaliwa na Mungu hajaandaliwa kwa sababu ya masomo na utawala ama na experience yako nayo. Ameandaliwa na Mungu kwa sababu huyo ndiye Mungu anaona anafaa kuongoza katika nchi ya Kenya. Si mtu ambaye ana rekodi ya corruption, si mtu ambaye atatawala katika ukabila. Na umemwona mara mingi Sifuna akiingia katika redio ama mahali, hakuna mahali anazungumzia lugha yake, anazungumza kuhusu Wakenya.
Yes.
Anazungumza kuhusu Wakenya. Na Kenya hii inataka mtu anazungumza kuhusu Wakenya. Na ndio niwaambie kwamba mtu aliyeandaliwa na Mungu kwa uchaguzi wa wakati huu ni Edwin Sifuna. Huyo ndio chaguo la Mungu. Na I repeat it 100 times, chaguo la Mungu ni Edwin Sifuna. Na iwapo watachagua chaguo la Mungu, basi they'll never regret. Lakini iwapo watachagua chaguo la mwanadamu, ole wao. Mimi kama nabii nimefikisha ujumbe wangu na nimenawa mikono ya
Yako.
So chaguo la Mungu ni Sifuna. Na iwapo mtachagua chaguo la watu, mchague Sauli, ole wenu. So nafikiria tunamalizia hapa kama kuna jambo.
Malizia.
So wewe unayenitazama kutoka popote ulimwenguni, ninakukaribisha popote katika jina la Yesu. Ungependa pia kuwa msaada katika hii huduma, ungependa kuwa supporter ama partner katika hii huduma hii, nakukaribisha popote ulipo, niweze kufikia watu wengi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo nimeyatabiri kuhusu nchi ya Kenya, ni mambo mengi nimeongea ya kiroho ya kusaidia watu wa nchi ya Kenya. Hivyo Mungu amenifungua, amenileta kama macho ya watu wa Mungu wasipotee. Na nimeongea mambo mengi tangia karne zilizopita, mambo yanayoendelea hapa, na nimekuwa nikiwaambia watu nini inaenda kuja kufanyika, na inafanyika kwa sababu Mungu ameniweka kama sauti, kama macho yake. Na kumalizia pia, sijasahau kusema kwamba kuna chombo ambacho ninakihitaji sana. Kama uko mahali pale, unaweza kuninunulia kile chombo ama uniletee, nitashukuru. Nahitaji power, I'm a very strong power pump ya kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio chombo ambacho tunachohitaji tu. Kama uko mahali pale pia wewe ambao unanisapota wangu iweze kufikia watu wengi, na utachukua namba yangu contact, na tuweze communicate vile ile chombo kile nitakipata, nitashukuru sana. Na pia kuna shida ya kiroho pale, kuna mambo yanakusumbua, kuna watu wengi tumeomba nao katika simu tu wakiwa popote ulimwenguni, na Mungu ametenda. Na katika hali yako pia tunaweza kuamini Mungu na Mungu aweze kutenda. Kwamba mimi sizungumzagi mambo ya siasa, lakini huwa natoa utabiri wangu na pia unakuta mawaidha yangu vile Mungu amenisaidia katika nchi ya Kenya. Na wengine ungetaka labda kunijua zaidi, chukua tu, ingia tu katika YouTube, andika jina tu Bishop Israel. Then katika kila channel unayeniona subscribe. Every channel unayeniona subscribe. Iko kwa kwenye Siasa Plus, ukiingia nani subscribe. Utakuwa unanipata pale kila wakati. Na kwa channel yote utakayeniona subscribe ile channel ili uwe nawe unanipata kila wakati kwa urahisi. Nambari ya simu ni 0722 744 72, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.
Asante.